Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1447, tukiwa katika mji mtukufu wa Makkah, walillahi alhamdu wal minna. Biidhnillahi ta'ala tutaanza polepole kusoma risala 10 sifatin lilhajj almabrur لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na risala yenyewe yazunguka katika kueleza sifa 10 za haji ambayo yasifika kuwa ni alhajjul mabrur, haji iliyokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa jaza yake ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja tutaingia katika utangulizi aliyotanguliza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah. Qala alhamdulillahi alladhi farada alhajj ala ibadihi ila baytihi alharam ورتب سبحانه وتعالى على ذلك وافر الأجر وجزيل الإنعام، فمن حج البيت ولم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه طاهرا نقيا من الذنوب والآثام. Utangulizi huu wa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala katika fani ya balagha hujulikana kama bara'atul istihlal, kuwa kile anachoanzia katika utangulizi cha kufahamisha yale maudhu atakayoyazungumza ndani ya kitabu chake kama kile. Kwa akazungumzia na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala aliyefaradhisha ibada ya hija kwa waja wake kuja kufanya haji katika nyumba yake tukufu hii. Kadhalika akaweka ajiri kubwa kwa yule atakayefanya ibada hii adhimu. Faman hajja albayta walam yarfuth walam yafsuq, kwa hivyo yoyote anayekuja kuhiji katika nyumba hii adhimu kisha akajiepusha na mazungumzo machafu na akajiepusha na matendo maovu, rajaa min dhunubihi kayawma waladathu ummuhu tahiran naqiyan min adh-dhunubi wal atham, mja huyo atarudi baada ya ibada yake ya hija, madhambi yake yatasafishwa nayo kama siku ile aliyozaliwa na mama yake, akiwa ametakasika, ni msafi kabisa kutokana na madhambi aliyoyafanya. Qala wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah dhul jalali wal ikram wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khayru man hajja al-bayta wa'tamara wa khayru man salla lillahi wa sam alayhi salatu wassalam sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-hudati al-a'lam. Amma ba'd. Qala fa inna al-hajj al-mabrur min afdal al-a'mali wa azkaha wa atyabiha wa ahabbiha ila Allah tabaraka wa ta'ala. Hii al-hajj al-mabrur ni miongoni mwa amali zilizokuwa na fadhila, zilizokuwa bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, zilizotakasika kabisa, zinazopendeza kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatarattabu alayhi min al-ujur al-'azima wal-afdal al-karima wal khairat al-'amimati fi ad-dunya wal-akhirah ma la yu'addu wa la yuhsa. Laiti watu wangelikuwa wafahamu yale yanayopatikana katika ajiri kubwa katika ibada ya hija na fadhila kubwa anazompa mja Allah subhanahu wa ta'ala, humpa mja wake fadhila kubwa na kumkirimu na kumlipa kheri katika hii dunia na kesho akhira, kheri ambayo huwezi kuhesabu na kudhibiti idadi yake. Qala waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna al-hajj al-mabrura laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika sunna yake iliyothibiti kuwa haji hii inayokubaliwa haina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa janna.
Kuonyesha utukufu wa hii ibada ni kiasi cha kuwa yapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana malipo anayomlipa mja huyu isipokuwa ni pepo peke yake. Yani hii ndiyo itakayofikia ile amali yako kwa namna Allah anavyoipenda subhanahu wa ta'ala, kuwa akulipa pepo. Fanasallallahu yataqabbala minna jami'an. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما. Na hapa ni mahimizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi kujibidisha katika kufanya ibada hizi, umra moja baada ya umra, bimaana aimiza kufuatanisha baada ya umra ufanye tena umra, ni sababu ya mja kusamehewa madhambi yaliyopita katikati madogo madogo. Ama madhambi makubwa yahitajika tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ama hajju almabrur, haji iliyokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii haina malipo isipokuwa janna. Walamma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadithin akhar an ayi al-amali afdalu, alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine kuwa amali gani ni bora zaidi inaopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, qala imanun billahi wa rasulihi, ni kumwamini Allah na mtume wake, kwa sababu ndio msingi wa matendo yote anayofanya mja. Hayakubaliwi matendo yake mpaka awe na imani, na ndio utaona katika kila mahimizo katika Quran yanayohimiza kufanya mema yasema nini? Amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat. Sababu iman ndio asli ya kukubaliwa matendo mema. Qila thumma madha, kaulizwa kisha baada ya amali hiyo ni ipi? Qala aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qila thumma madha, qala hajjun mabrur. Alipoulizwa baada ya hapo ni amali gani, akasema ni hajjun mabrur. Hii tutakayoizungumzia hapa. Wa fi hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat ya Rasul Allah nara aljihad afdal al'amali afala nujahid. Aisha radhiyallahu anha akizungumza swala hili, akiuliza swala hili kwa niaba ya wanawake, kuwa sisi tuona kuwa jihad ni miongoni mwa amali bora kabisa. Je, na sisi pia tusiingie katika jihad? Wanawake na sisi pia tukapigana vita katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, qala la, nyinyi wanawake msiingie katika jihad fi sabilillah, lakinna afdal aljihad hajjun mabrur, lakini jihad iliyo bora kabisa ni haji itakayokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akaimiza wanawake pia ili kupata daraja ya jihad fi sabilillah waingie katika kufanya ibada ya hija, ni bora kwa wao kuliko jihad fi sabilillah, kuonyesha ubora wa amali hii. Qala Sheikh hafidhahu Allah, walamma kana an-nasu yatafawatuna fi al-qiyam bihadhihi ash-sha'irati wa hadha ar-rukn tafawutan 'aziman, na kwa kuwa watu watafautiana kwa kweli katika kuitekeleza hii shaira, hiki kitukufu katika vitukufu vya dini, na hii nguzo, watu watafautiana pakubwa kabisa katika kuitekeleza. Walam yakunu fi hajjihim wala fi ghairihi ala darajatin wahida, na watu hawakuwa katika hija yao wala katika matendo yote mengine kuwa katika daraja moja namna ya kutekeleza. Bal hadhu kulli abdin min kamali hajjihi bihasabi hadhihi min ikmalihi wa tatmimihi, nasibu ya kila mja, sehemu ya kila mja katika ibada yake anayoifanya au katika ukamilifu wa haji yake anayoifanya ni kulingana na vile anavyojaribu kuikamilisha na kuitimiza haji yake katika kila upande. Walqiyami biarkanihi wa wajibatihi wa shurutihi wa ma tasilu bidhalika, kuhakikisha amesimamia nguzo zake, wajibati zake, masharti yake na yale yanayofungamana na hayo. Kwa kuwa hili jambo liko namna hii, kana hariyan bilabdi almuwaffaqi an ya'rifa Mal hajjul mabrur. Kuna hapa kuna jambo muhimu sana. Ikiwa watu watafautiana katika daraja zao kwenye ibada zote na katika haji, katika ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hili suali atakikana sana mja ajiulize, hii hajjul mabrur nini? Na mimi pia niipate. Mal hajjul mabrur wa ma sifatuhu, na sifa za alhajjul mabrur ni zipi? Angalau mimi pia nijipambe na sifa hizo nipate ajiri hii. Wa kaifa yatimu tahqiquhu, kuhakiki na kuipata hii hajjul mabrur kutatimia kwa njia gani? Wama abrazu alamatihi, na alama za kuwa hii haji ni haji yenye kukubalika ni zipi? Haya maswali ni muhimu sana, atakikana ajiulize Muislamu. Kwa nini? Liyanala bidhalika hadhihi alujur alazima, ili hizi ajri kubwa zilizotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haji iliyosifika na sifa kama hii apate kupata hizi ajri. Wathawab aljazila almurattiba ala hadha alhajj, na zile thawabu adhimu zinazopatikana katika haji kama hii na yeye pia azipate. Walmuwaffaqu man waffaqahu Allahu tabaraka wa taala, na yule aliyafikishwa ni yule aliyafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ni kama tukumbusha Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa jazahu Allah anna khair aljaza, kuwa haya yote tunayozungumzia hapa mja atakikana amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala ampe tawfiq, ili na yeye angalau aweze kufanikiwa kuifanya ile ibada kama inavyotakikana, ili apate hii ajra adhim kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tutakwenda insha Allah taala polepole katika hii risala, kila siku sehemu moja, tukiwa tutaanzia biidhnillahi taala maana alhajj almabrur. Nini maana alhajj almabrur hii aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa hili insha Allah taala itakuwa katika kikao kitakachofuata, Allah akitupa uhai na uzima, tutazungumzia suala hili biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.